Ni kushukuru sana wewe mtazamaji wetu wa NYTV ambaye hujachoka kuendelea kutufuatilia katika matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuletea. Na mbele yangu aliyopo hapa ni miongoni mwa wachungaji ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu katika wilaya hii ya Ludewa. Tutasikia kutoka kwake na huduma alikoanzia ni wapi. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusikie majina yako.
Kwa jina naitwa Alanus Gabriel Kayombo. Ni kabila langu ni Mpangwa, ila kwa sasa ninachunga kabila la Wakisi, niko kijiji cha Nindi, kata ya Lupingu, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe.
Okay. Tusikie historia ya maisha yako kabla ya kuingia kwenye utumishi.
Kabla sijaingia kwenye utumishi, kwanza kabisa mimi nilikuwa ni Mromani. Baadaye niliposikia sauti ya kuokoka nikaokoka, nikamwambia mke wangu kwanza kaokoke, akaenda kaokoka. Baadaye na mimi nikaenda nikaokoka, nikaishi mazingira ya uokovu.
Kwa nini ulimwambia mke wako akaokoke wakati wewe ndio utakiwa baba si ndi kiongozi?
Niliposikia ile sauti ya kuokoka, maana mke wangu alikuwa na changamoto ya magonjwa. Nikaona sasa sauti naambia huyu mke wako ukitaka awe salama aende akaokoke. Kwa hiyo nikamruhusu tu akaokoke, mimi nikabaki tu nikaendelea tu na biashara zangu. Baada ya hapo nilipookoka nikawa mzee wa kanisa, nimetumika mzee wa kanisa toka nimeokoka 2007
Ukiwa chini ya mchungaji gani?
chini ya mchungaji Evaristo Damas Luoga, ndio mchungaji wangu. Kwa hiyo nimeishi nikiwa mzee wa kanisa. Baada ya hapo section ikiwa chini ya mchungaji Lukui, Tadei Lukui akanichagua kuwa mkurugenzi wa idara ya vijana. Nimeiendesha idara hii ndani ya miaka kama 6. Ndio hapo nilipoacha kwa ajili ya kuanza huduma ya kichungaji.
Kabla hujaanza huduma ya kichungaji ulikuwa unashughulika na nini?
Mimi nilikuwa ni mfanyabiashara na ni mkulima. Nilikuwa nafanya biashara ya maharage pamoja na biashara ya mahindi. Baada ya hapo Mungu alipokuwa ananiita nikawa nakataa sana, nikawa naangalia mazingira magumu anayopitia mchungaji wangu, nikaona uchungaji sio kazi. Nikaona bora tu nibaki kwenye biashara maana kuna faida. Ninapeleka mahindi Makambako, Njombe, narudi na pesa, lakini uchungaji hauna hela. Kwa hiyo nikaona kwangu sio msaada kuwa mchungaji. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu hata kwa changamoto nilizokuwa nazipitia, maana nililima mahindi kwa mwaka wa kwanza nikavuna sana. Nilipovuna sana nikapakia kenta ya kwanza nikapeleka gulioni, waligoma kununua. Kwa hiyo yalioza gulioni. Kwa hiyo nikapakia kenda nyingine nikaileta hapa Ludewa, nayo ikaozea hapa hapa Ludewa mjini. Kwa hiyo hayakununulika. Kwa hiyo baada ya hapo nikarudia tena shambani kulima. Nikalima eka 5, maana nimetoka kukaanga mtaji, sina mtaji. Kwa hiyo nikalima kidogo. Nikalima eka 5, mahindi alikubali, nikalima vizuri na ng'ombe, nikapanda vizuri, nikapalilia vizuri, nikaja nikashtua mahindi akakubali vizuri. Ninafika ile kuweka mbolea ya awamu ya pili, mahindi akaanza kuungua kama mtu ameunguza moto. Kwa hiyo kutoka eka 5 nikavuna kidogo, nikavuna viroba 7 vya debe 7 7 kama debe 49. Na baada ya kuvuna vile viroba bado nikaweka moyo mgumu wa kukataa kabisa kumtumikia Mungu, kwa sababu mazingira ya Ludewa nayafahamu, kwetu ni magumu sana. Kwa hiyo tunaona wachungaji jinsi wanavyoishi mazingira magumu. Kwa hiyo sikukubaliana na hilo jambo, lakini baadaye Mungu akaniadhibu. Kwa hiyo nilipitia changamoto ya mimi mwenyewe kuziba mkojo na choo kubwa ndani ya mwezi mzima, sipati choo, sipati mkojo. Ndio zile hela nilizokuwa nafanyia biashara nikaanza kuhangaikia afya. Nikahangaikia afya mpaka hela zinaisha, sina hela mwisho wa safari. Ndipo nilipokubali kumtumikia Mungu.
Wakati unapata hizo changamoto zote ulikuwa umeshaoa?
Mimi nimeokoka, nilioa nikiwa kwenye dini yangu. Kwa hiyo mimi na mke wangu tumeokoka, sio tumeokoka ndio tumeoa, nimeoa hapana, nilioa kabla sijaokoka.
Kabla hujaokoka.
Na wakati naokoka tayari nilishakuwa na watoto watatu. Kwa hiyo baada ya kuokoka nimeongeza watoto wawili, kwa hiyo nina watoto watano.
Wakati unapitia hizo changamoto mke wako hakuweza kusuka kwamba baba, kwa nini unakataa na tunapitia katika hayo mapito, kwa nini usikubali? Hakuweza kupa ushauri wowote ule?
Yeye ndo alikuwa ananitia moyo niendelee na biashara nisiende kwenye uchungaji.
Okay, kwa hiyo baada ya hapo ikawaje sasa ile hali ya kuja kukubali wito ikawaje? Kiboko kilikuwa ni kikali?
Kwa kweli fimbo ni kali. Unajua mwezi mzima upati choo kubwa wala ndogo. Ni mateso makali sana. Kwa hiyo nilipitia mateso makali sana. Niliisha sana na pesa zote zikaisha. Kwa hiyo ndo maana nikakubali Hiyo 2015 nikamwambia mchungaji wangu niko tayari, na chuo chetu cha Makambako wakati huo jimbo likiwa moja kilianza mwezi wa 12 tarehe 13. Ninamshukuru Mungu. Baada ya kumwomba Mungu nikamwambia Mungu, kama ni wewe uliyeniita natamani uniambie nipande lini mazao. Mungu akaniambia niende mwezi wa 10 nikapande mazao ili mwezi wa 12 niende shuleni. Na nilipopanda mazao mwezi wa 10 ule, Mungu kaileta mvua ule ule mwezi wa 10 tarehe 26 ilinyesha mvua mpaka mwezi wa tarehe 5 mwezi wa 11 mahindi yote yakawa yameota. Wakati naenda chuo cha kupanda makanisa mahindi yameshaota, nimeshapalilia, nimeshamaliza kukuzia, ndio naenda chuo.
Okay, na swala la ugonjwa likawaje sasa baada ya kuwa umekubali wito?
Baada ya kukubaliana na wito na nikaenda kwa mchungaji, mchungaji wangu aliponiwekea mikono, niliporudi nyumbani nikafunguliwa choo kubwa na choo ndogo. Chuo cha kupanda makanisa 2016 ndo nimeenda kuanza hicho kijiji ambacho naishi, kata ya Lupingu, kijiji cha Nindi, tarafa ya Mwambao, wilaya ya Ludewa.
Kanisa la kupanda nani, chuo cha kupanda makanisa ulisomea wapi?
Makambako 2015 nimeanza mwezi wa 12 tarehe 13, tumehitimu 2016 tarehe 24 ya mwezi wa 6 2016.
Kanisa hilo unalochunga ni kanisa jipya au ni kanisa ambalo umekabidhiwa?
Lile kanisa kulikuwepo na mchungaji mwanzo alianzisha lile kanisa baada ya kuona mazingira si rafiki, mazingira magumu, watu hawaokoki. Alikaa miaka karibu 6 hakuna mshirika. Kwa hiyo akaamua kutelekeza huduma, kukimbia mji ule, kuona mji mgumu, ni mji wa kishirikina sana.
Sasa wewe baada ya kuingia umefanyaje?
Ninamshukuru Mungu. Nilipofika mji ule nikaanza na maombi mimi na mama na familia, na leo nina washirika watu wazima 9 na watoto wako 19.
Basi tupate changamoto ambazo umezipitia ambazo pengine ndo zinasababisha mahali pale pasikuwe, na mikakati gani ambayo sasa wewe umeingia nayo ili kusudi uhakikishe unavunja ile roho ya watu kutokulisikiza neno la Mungu na kuokoka.
Ninamshukuru Mungu. Changamoto ni nyingi tulizokutana nazo, lakini Mungu ni mwema. Tukaamua kuanzisha timu za maombi. Kila watu walikokokea kuna tuzoni tudogo ambato nimetuanzisha. Kwa hiyo tunafanya maombi ya mikesha huko kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi, na hiyo inaleta mavuno, na ndio maana tumepata hao washirika 9 watu wazima. Tulikuwa kama washirika watu wazima walikuwa kama 16. Baada ya kuanzisha mchakato wa ujenzi na baada ya kuona na maisha yao yalivyo, kama kuacha wokovu, wengine wamerudi nyuma, wengine wamehama. Baada ya kuona ujenzi kazi ni ngumu, mazingira yale ni magumu, upatikanaji wa pesa, na kanisa nililolianzisha, nimejenga kanisa kidogo kakubwa, ni ya kuwezeka bati 120. Waliposikia bati 120 alafu migongo mipana, bati za rangi, wakihesabu gharama bati moja kwa huku ni shilingi 28,000, wakaona hawataweza. Kwa hiyo akaamua tu kusema mchungaji, tunaondoka, ngoja tukatafute maisha, tutatuma. Lakini ndio hivyo, mpaka leo hakuna chochote kinachoendelea. Nilibaki na washirika hao 9, na kati ya hao 9 wazee wako 4. Kwa hiyo watenda kazi ni 5, ndio tuliofanikisha kununua bati za migongo mipana, hizo bati rangi ya udongo chocolate, bati 84, bado bati 84 tumenunua pamoja na kilo 20 za misumari, ila tumebakiwa na bati 36. Tunamwamini Mungu, tunategemea kumaliza mwaka huu.
So unapozungumza na mtazamaji wa NYTV, ulitamani afanye nini kuhusiana nayo unayozungumza?
Mimi ninamshukuru Mungu, wao wanaweza kaliona hilo, maana niko eneo la umisheni. Eneo la umisheni kwa kweli lina changamoto nyingi. Cha kwanza nahitaji waniombee sana, pia hata kama kuna chochote wanaweza kanisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna changamoto yoyote wala sijisikii maumivu ya aina yoyote, ijapo ninatembea kwa mguu masafa marefu kwa ajili ya huduma. Maana kuna huduma nyingine nilianzisha kijiji cha jirani, ni masaa 7 kwenda na kurudi.
Tembea kwa mguu.
Ndiyo, hakuna usafiri, sina usafiri, ninatembea kwa mguu.
Masaa 3.5.
3.5 kwenda, masaa 3.5 kurudi. Mimi naamini Bwana aliyeanzisha ujenzi ule Pamoja na changamoto ninazopitia washirika kukimbia ujenzi, ninamwamini Mungu mwaka unafunika, maana nimekwama tu lati na hizo bati tu, lati na kenchi. Najua Mungu mwema atanipigania tu, nitafanikisha.
Hakuna shughuli zozote zile unazozifanya?
Mimi ni mkulima, shughuli nyingine sina, ni mkulima tu, kwa sababu yale mazingira ninayoishi ni magumu. Kwa hiyo nimeamua kurudi huku nyumbani niwe nalima tu kidogo chakula cha kuniwezesha ili nisiangalie mtu wala nisiangalie kanisa kwa nini alinitunzi. Natamani nione cha kwangu kile anachonipa Mungu kiwe ni ziada tu kama nyongeza.
Mungu akubariki sana.
Amina baba, Mungu akubariki.
Kongamano la maombi jijini Arusha. Idara ya Maombi Taifa ikishirikiana na Idara ya Maombi Jimbo la Arusha Mashariki wanakutangazia kambi la maombi litakalofanyika tarehe 8 hadi tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2023 katika kanisa la TAG Bethel Christian Center. Wahudumu wa kambi hili ni Askofu Orosos, mwenyeji wa kambi, akishirikiana na Mchungaji John Rubuva, Mchungaji Erasto Vedasto, mkurugenzi wa Jimbo la Arusha. Ewe mkazi wa Arusha, unawezaje kukosa kambi hili? Muda wa maombi ni kuanzia asubuhi na jioni, na saa 10 ni ibada maalum ya matendo ya miujiza, watu kufunguliwa kutoka kwenye mateso mbalimbali. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa bure na watawekwa huru. Kwa mawasiliano piga simu namba 0756 49 80 83, na watu wote mnakaribishwa.